Shalom. Nimeona leo nikupatie akili kidogo. Usipigane na mtu aliyekuzidi maisha, hautamuweza kwa sababu pia hata akili amekuzidi pia. Sio akili tu, hata dhambi amekuzidi pia. Tafuta saizi yako, kapigana nao. Kama wewe ni maskini, pigana na maskini mwenzako. Sijui kama unanielewa. Bachelor, gombana bachelor mwenzako. Achana walioolewa, hautawaweza, wanakuzidi kila kitu. Naitwa Kiboko ya Wachawi, babake na manabii. Tabas. Ni aibu na ni fedheha kubwa mwanaume kulalamika hadharani amechukuliwa mkewe. Ukiona mwanaume analalamika amechukuliwa mke, ujue automatically huyo mwanaume alipozaliwa tumboni kwa mama yake alitoka na nywele tu, akili akaziacha tumboni kwa mama yake. Ukiona mwanaume amechukuliwa mke, kosa sio la mke wala sio la yule aliyemchukua mke, kosa ni la mwanaume mwenyewe. Na kosa la kwanza la kwake ni hili: moja, hakuwa na akili wakati anachagua mke. Alichagua mke akiwa hamjui. Sasa ungekuwa na akili ungejua huyu mwanamke ni malaya na wala hata usingehangaika kumuoa. Ukiona umeoa malaya, basi mwenye shida sio malaya wala sio yule anayetembea na huyo malaya. Mwenye shida ni wewe ambao akili haikukusaidia kujua ni aina gani ya mwanamke unayemwoa. Namba moja. Namba mbili, ukiona mwanaume analalamika amechukuliwa mke, inawezekana anayo mapungufu, ameshindwa kumdhibiti mkewe, ameshindwa kumtunza, ameshindwa kumsimamia na ameshindwa kumchunga. Kwa hiyo kulalamika umechukuliwa mke hadharani ni kujiaibisha. Mwanamke hawezi kuaibika eti kisa unasema ametembea na mwanaume fulani au. Shalom. Nimeona leo nikupatie akili kidogo. Usipigane na mtu aliyekuzidi maisha, hautamuweza kwa sababu pia hata akili amekuzidi pia. Sio akili tu, hata dhambi amekuzidi pia. Tafuta saizi yako, kapigana nao. Kama wewe ni maskini, pigana na maskini mwenzako. Sijui kama unanielewa. Bachelor, gombana bachelor mwenzako. Achana walioolewa, hautawaweza, wanakuzidi kila kitu. Naitwa Kiboko ya Wachawi, babake na manabii. Tabas. Ni aibu na ni fedheha kubwa mwanaume kulalamika hadharani amechukuliwa mkewe. Ukiona mwanaume analalamika amechukuliwa mke, ujue automatically huyo mwanaume alipozaliwa tumboni kwa mama yake alitoka na nywele tu, akili akaziacha tumboni kwa mama yake. Ukiona mwanaume amechukuliwa mke, kosa sio la mke wala sio la yule aliyemchukua mke, kosa ni la mwanaume mwenyewe. Na kosa la kwanza la kwake ni hili: moja, hakuwa na akili wakati anachagua mke. Alichagua mke akiwa hamjui. Sasa ungekuwa na akili ungejua huyu mwanamke ni malaya na wala hata usingehangaika kumuoa. Ukiona umeoa malaya, basi mwenye shida sio malaya wala sio yule anayetembea na huyo malaya. Mwenye shida ni wewe ambao akili haikukusaidia kujua ni aina gani ya mwanamke unayemwoa. Namba moja. Namba mbili, ukiona mwanaume analalamika amechukuliwa mke, inawezekana anayo mapungufu, ameshindwa kumdhibiti mkewe, ameshindwa kumtunza, ameshindwa kumsimamia na ameshindwa kumchunga. Kwa hiyo kulalamika umechukuliwa mke hadharani ni kujiaibisha. Mwanamke hawezi kuaibika eti kisa unasema ametembea na mwanaume fulani au.